Oa. Bosi ashaingiza hela tuendelee na ujenzi hapa.
Mimi nishaongea naye mwana. Alisema atanitumia kiasi cha fedha ili mje kumalizia, lakini nashangaa kimya. Hajanitumia hiyo hela.
Sasa ndo nini?
Wewe mwanangu wewe jao sana. Kwa umeshindwa kumjenga jenga wewe kiongozi amalizie hapa, si tumalizie ujenzi kila mtu akafanya yake. Unaona mwanangu? Huyu umeshindwa hata kumjenga jenga wewe bosi huko kiongozi bwana. Ule wajenzi wanakuja kila siku wanarudi, lete hizo hela tumalizie ujenzi huu, kila mtu afanye mambo yake. Huwezi. Unaweza tukaja kusema dakika 2 dakika 5 sasa pia pokei ndo nini sasa? Ah, changanya.
Yaani mimi hata sielewi. Yaani hapa yenyewe anachanganya kichwa kweli.
Mbona tuliongea naye vizuri akatuambia leo inaingizwa hela tuje kufanya kazi. Angalia sasa tushakuja na mavifaa haya, unatuambia hela haijaingizwa, haoni kama tunasumbuana tunapotezana muda jamani.
Yaani mimi nashangaa. Mimi nishapanga naye yani kila kitu, nashangaa mpaka sasa hivi, yani mpaka sasa hivi umeona? Yaani mpaka sasa hivi hajatuma hiyo hela. Angalia umeona iko kimya. Haya tena nimpigia yenyewe hapatikani.
Wewe mwanetu wewe unazingua. Wewe kudalia wachawi unaweza vizuri tu. Ila kudalia ujenzi tumalizie huu unashindwa. Oa mwanangu, tubebe hilo begi. Tuendelee huko huko kwake. Tukamuulize bwana vipi kama kazi imeishia hapa ama inaendelea, si tujue. Sio tunakuja kuja kiasi kwa mibegi yetu tunarudishwa nyumbani. Si unaelewa? Tuchukue basi.
Bosi, tumetoka site pale tumekutana na dalali. Akatuambia hela haijatumwa mpaka saa hizi na huu mguu ulikuwa ni wako, tunakuja kwako. Shida nini bosi?
Samahani kaka zangu, sijawaambia mapema, ila ule ujenzi pale nimesitisha kwanza kidogo. Kwa hiyo mnaweza kuendelea tu na shughuli zenu.
Nimesikia vizuri ama masikio amesikia vibaya? Umesema ujenzi umefanyaje bosi?
Nimesitisha kaka.
Ah, haya mambo sasa mngekuwa mnasema mapema. Yaani sasa kama tunakuja na begi limejaa mavitu kibao, alafu mnatuambiaje ujenzi umesitisha kila siku nyewe ujenzi umesitisha nyewe bwana. Bwana sikiza bosi. Hizo sababu zilizopelekea mpaka ukasitisha ujenzi, sisi tunapata shida kuja na ile begi, labda ungetuambia tujue kama labda ujenzi hela ulikuwa nao ndogo, sisi tunafanya hata kama hela ndogo tunafanya. Eh?
Issue sio hela kakaangu, ila tu mwanaume wangu mtarajiwa kanistopisha kujenga pale kwanza.
Mume.
Mbona kama mnashangaa shangaa?
Ah,
Basi kuwa na mwanaume.
yaani hapo kwenye swala la mume unapaswa, ila sasa tulikuwa tujui. Kipindi chote unakaa kumbe una mume.
Sasa mbona tajiri kutuambia mapema kama una mume? Huenda pengine mambo mengine tungeshauriana na bosi mkubwa zaidi.
Kuhusu mwanaume hapo haiwahusu. Fanyeni tu mengine, lakini kwa mwanaume wangu haiwahusu.
Mume.
Samahani bosi, unaweza kutuambia huyu mume wako ni nani?
Naweza kuondoka.
Hivi nyinyi mnafahamu yule mume wa bosi wenu?
Ah, si hatumjui. Kama mtaona pale tunaongea naye ndo akatuambia wewe si nina mume kwa itafanyika katujia leo muda huu. Ndo akatuambia.
Kama mngemjua msingebishana naye. Maana ni yule mganga wa kijiji.
Eh? Ganga kijiji?
Kijiji?
Ah, wewe sikiza. Mwanangu kama kasirika ile basi. Oya, begi yangu utaniletea nyumbani.
We Kimba, we njoo njoo hapa, njoo hapa. Ehe, we vipi? Mbona mtoka shule na muda bado?
Dada, tumeruhusiwa.
Umeruhusiwa sasa hivi saa 3. Ehe, mbona kwanza shati imechafuka, viatu una, begi una, kuna nini?
Dada, mimi na njaa nataka mkale.
Na siku hizi tumeanza kuzoeana. Kila kitu nisimamie mia, alafu naletea ushenzi na kufuata huko nyumbani.
Ramso, ni kwani unafanyia hivi lakini? Kila siku niwe nahangaika na wewe. Ramso, naomba unielewe, mimi nakupenda. Na hapa kijijini kuna wanaume wengi tu wananihitaji. Ila mimi siwataki, nakutaka wewe Ramso, naomba unielewe.
Tausi, mimi nakueleza kweli, sitaki nikuongopee na wala sitaki nitese hisia zako. Mimi niko na mtu tayari ambaye nampenda na nadhani unamjua, Sabra. Nampenda sana Sabra.
Kwani Sabra na kitu gani cha kunizidi? Mbona mwenyewe ni mwanamke tu mzuri? Ramso, naomba basi unielewe.
Isitoshe nyinyi ni majirani. Sasa mimi nawezaje kuwa na wewe afu nikawa na Sabra? Haoni kama nitakuwa najaribia hapo, afu mimi na heshima zangu hapa kijijini. Kwa hiyo naongea hii yote ili kukuweka sawa na nataka nikuweke wewe na amani kabisa. Sitaki nikuongopee wala nikupotezee muda kabisa. Kweli wewe ni mwanamke mzuri, tena mzuri sana. Na hakuna mwanaume ambaye anaweza kukukataa wewe. Lakini mimi tayari nishapenda. Nishapenda. Nishakwambia kabisa Sabra ndo mtu ambaye nampenda. Kwa hiyo kama wewe kuna wanaume wengi ambao wanakupenda, basi jaribu kuamua ukawa naye hata mmoja hapo. Kwa sababu sidhani kama wanaume wanakupenda ukakosa hata mmoja hapo.
Siwataki kwa sababu moyo wangu umekupenda wewe na sio wale. Na hata kama unasema Sabra ni jirani yangu, nalielewa. Ramso, naomba unielewe basi.
Na kama nitakuwa nimekukosea Tausi, naomba unisamehe. Kwa hiyo
Ramso, Ramso. Kwani huyu Sabra kampa nini Ramso mpaka anashindwa kunielewa? Nitamkomesha. Huyu lazima awe wangu. Nilikwambia ni mtoto mdogo, huwezi ukashindana na mimi ukawa unanibishia.
Nilikwambia mtoto huwezi ukashindana mimi unanibishia.
Ngoja kwanza nimwangalie uko wapi.
Ngoja kwanza nimwangalie.
mbona kama hivyo afu unaonekana una hasira?
Ah, si huyo mwanamke wako
Mwanamke wangu nani tena?
Tausi.
Sasa anakujaje hapa wakati mimi?
Mimi jana wakati napita njiani nimekutana naye kule, alinipokea sana, akanitisha tisha. Mimi hadi naogopa.
Huyu mtoto ananitakia nini mimi huyu Tausi lakini? Hivi amekwambiaje kwani?
Ameniambia eti niachane na wewe, wewe ndo mwanaume wake. Mimi kama mgombanishi tu kwenye mapenzi yenu. Mimi naogopa. Afu kanitisha, kaniambia sijui atanionyesha maneno kibao ya vitisho.
Achana naye bwana. Achana naye kabisa. Wewe unajua jinsi gani nampenda.
Kweli baby.
Ndio, na isitoshe nishamwambia kila kitu. Mwambie kabisa mimi nampenda sana. Sasa kwa nini bado anaendelea kufanya vitu hivi? Sawa. Achana naye kabisa, nampenda mchumba wangu mwenyewe, mtu sana.
Yaani nimetoka kukuonya jana tu. Leo narudia. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kula chuma hicho. Kuna nini?
Sijui kapata na nini, kadondoka tu pale ghafla.
Ah bwana, si uachane naye ukashakufa.
Eh? Mbona akili kweli nimshushe?
Achana naye bwana.
Mbona naona akili timamu kabisa. Hebu nipishe.
Wanajifanya wajanja. Sasa kimewalamba. Mimi ndo Tausi bwana, wengine photocopy.
Asalamu aleikum. I get many many disciple. Motaka ushidanu. Oluwa show me your blessings times two. Inishokomo olorun. In every situation make I no lose. Ukisikia mganga msomi ndio mimi hapa. Sikia nikwambie, hili tatizo la mpenzi wako linatokana na masuala ya mapenzi. Sijui unaelewa vizuri?
Nakuelewa mtaalamu.
Nadhani unajua kabisa kwamba huyu ana bifu na mwenzake kuhusu swala la mapenzi. Yaani kwa kifupi wanakugombania wewe. Na wewe ni handsome kijana, na ndio maana unagombaniwa na watoto wazuri kama hawa. Safi sana. Lakini mimi nikuahidi kitu kimoja. Huu uchawi aliyowekwa huyu binti ni uchawi wa kitoto sana. Nina uwezo wa kuutoa. Lakini kijana, kibunda unacho?